Watu wa Asia sawa vile Washinwa na watu kadhalika, wote tuungane. Dunia ni moya, dunia haiko mbili, ni moya, na ndani ya ile dunia ndio banagawagawa gawagawa makabila makabila manini kabila kabila, banagawa ndani, lakini shie wote ni binadamu, shie wote ni binadamu, na tunapashwa kupendana, tuishi pamoja. Ndugu mpenzi, niliwahi kubaambia kazi niliyofanya panda ile miaka 40, niliwahi kuwaambia, na hapa ninawaambia, niliwaambiaka tena, wandugu wapenzi, vita ni kitu mubaya sana. Nawaza nilalamika mara ngapi ku mikro ya maradio, nawaambia hapana kupigana vita, mwende mwikale pamoja, musikilizane. Oh, hapana, tutapigana tu, tutapigana tu, tutapigana tu. Sasa leo mnaona matokeo, na niliwahi kuwaambia kama munapigana vita, vita nayo inachangaka watu. Kuko batu walikuwa hapa Goma leo, hautawaonaka tena, balienda na batarudiaka hapa, na kule kwenye banaenda kuchangana, batoto yao bataoa kabila ya kule, batoto yao bataolewa kabila ya kule. Donc kama muelewane, vita tabachanganisha, mutachangana. Bengine wataenda Ulaya, bengine wataenda Dar es Salaam, bengine wataenda Burundi, na kuliko banaenda kuko bataoa kule, kuko bataolewa kule, na banachangana sasa, kisha watu kukufa, kisha watu kukufa. Kitu kikubwa tunawaambiaka kila siku, haki ya binadamu ile wanasema droit de l'homme inaendaka polepole, sawa premiere vitesse ya gari inaenda polepole, lakini iko inapanda comme la premiere vitesse ya motokari. Utazarau haki ya binadamu, mekule mbele itakukamataka siku moja utashangala. Hapana kudharau haki ya binadamu. Kitu kimoya nitakuambia ndugu yangu wa Kongomani, bongo, kusema uongo ni makosa sana. Hautasema vile uko activiste wa droit de l'homme ndio utasema bitu benye biko bya bongo. Hapana. Kikundi kia haki ya binadamu ni ya kutatua maneno. Waangalie kama hii maneno tuko tunafanya ni ya kweli au ni ya bongo. Tuanze kujifunza kweli. Nawaza Mungu akanisaidia, tunafika le 26 juin. Kuna maradio ilinisaidia maneno ya kutoka sawa vile RTCT hapa ilinisaidia siku mingi, RTNC ilinisaidia siku mingi, Sauti ya Injili ilinisaidia siku mingi, Pole FM, Radio Okapi walinisaidia siku mingi. Kumbe ile siku tutaikala pamoja tuoneshe kama miaka 40 sio ndogo, sio ndogo. Bon, shi hatuwezi kuwa contre mouvement yenye iko hapa AFC M23, ni wao wanadirige hii province, hatuwezi kuwa maadui yabo, hapana, ila tunapasha kuwasindikiza kwa kuheshimisha haki ya binadamu, na unakolabore nabo, unawambia angalia benye biko banafanya hii sisteme ya kusema bongo tuma Bulaya vitu ya bongo bakutumie pesa. Hapana, tuache ile tabia.
Tuache ile tabia, tuseme kweli. Kama unafanya mabaya hapa, tunaambia shefu wako, angalia benye biko wanafanya. Kama unafanya mazuri, tuna appreciate alifanya mazuri. Nawaza niliwahi kuisema, watu wanakuja kuniangalia kupio, wananiambia president, tunakuwa watumwa, tunakuwa watumwa. Angalia hii salongo walileta inatutia batumwa. Hapana, nilifika kuwaelezea vizuri na ninaisema tena hapa, ile sio utumwa. Ingalikuwa utumwa ni kusema hivi, unaambia raia mwende mulime shamba ya AFC M23, mwende mbalimie mashamba, na mwenye akwenda batampika fimbo pale, tunaitika kama ni utumwa. Lakini wanakuambia tengeneza kwako, tengeneza parcele yako, panda muti mparcele yako, muti ya ndimu, muti ya avocatie, panda muparcele yako. Ni kukufundisha kufanya kazi, haiko butumwa, haiko butumwa. Pangelisema kwenda kushamba ya Willy Ngoma, kwenda kushamba yake umulimie, na mwenye alima atapata fimbo pale, njo butumwa. Lakini banakufundisha kufanya kazi. Unasikia bafasi ingine banakwambia siku ya posho samedi akuikalake kazi, na ile wakati benye kuwa na mashamba yabo sawa vile Sake, sawa vile Rutshuru, samedi vendredi magharibi banaenda unda kushamba yako, unaangalia kama balipanda mzuri, na magharibi unakata chakula kule. Kama ni mgomba unakamata ndizi yako, kama ni maole unakamata maole yako, unatia mugari, unakuya nao muvile. So unakuya muvile, unakula ile nyulivuna mshamba yako. Sasa shie tunikamata mbaya? Hapana. Ile samedi tengeneza kwako, fagia barabara mbele ya kwako pale, banakufundisha kufanya kazi, batoto mufanye kazi. Haiko butumwa, haiko butumwa, ni kusaidia kujua kufanya kazi. Ile moya nilifundisha batoto nawaambia, hapana, haiko butumwa, fanya kazi ya kwako. Kuna wengine wanakuja, president, matax, matax. Ushako na mudunia mzima nchi haina matax ni nchi gani? Kongo. Eske unazania budget ya nchi inatokea kwa banani? Ni kuraia. Ndio kwenye franga inatokeaka, ile franga ya raia. Na kulipa kodi ya mtu inapasha kuwa kodi. Mtu analipa kodi ya ingane yako ya wewe kuishi muinchi. Inanishangaza kwanza. Siku banafanya bouclage ya magari ilipe kodi, utaona bisi mbili, zile zingine zote zinafichama. Na ukafika Kampala banafataka magari muparcele, muparcele ya kwako banakufata, franga ya kodi iko wapi? Kama ionekane bananyangula motokari banaenda kutia ku fourrière, utaenda kuilipia kule. Donc tunaishi mubaya, kuishi mubaya. Kila mtu anapenda aishi muvile, na una mbele na nyuma. Muvile mnalomba kuwa boy jardinier, kuna kuwa banani banani banani, ukuna hauna franga ya kubalipa, ndio unapanda ishi muvile. Iko wakati ya kurudia sasa nyuma, Kumaliza babandi, kila batu ende kale mu intérieur, bafungule mabarabara, watu walime, mtume chakula ya mingi. Me tunapenda maisha rahisi. Nilishangala wakati mmoja asipokuwa inazunguruka mumasisi, nafika Kichanga banatia barrière, o biko nalipisha 2500 francs, 2500 francs. Batu abalipe 2500 francs ya chefferie. Il faut kumfunga alipe amende, inafaa kumfunga alipe amende. Haiko tena 2500, inakuwa 50,000 ya amende. Turudi yake nyuma, tuanze kuyua vile nchi inatumikaka. Fasi ingine kila mtu anapasha kuyua ndazala batoto ngapi kwa kusaidia gouvernement. Unaanza sema ndazala batoto mbili na chia pale au tatu, ndio utaweza batoto uko nazala unazala unazala, me haiko leta ndio itakuwekea batoto, utabakulisha. Kama shi tulifanyaka ile maerreur mbele, tuanze kuwaza kulipa mai, kulipa moto, kulipa parcelle na mambo kadhalika, kusomesha batoto sio facile. Tuanze kuréfléchir. Tunasema embouteillage, zile metokari bakaanza kulipisha kodi, utaona zimoya zinapotea, hautaonaka tena embouteillage. Jua balipake kodi ya motokari abailipe, assurance abalipake, bakongomani abalipe. Tujifunze kusilimuka. O mataxi, non, c'est normal, c'est normal. Taxi inapasha kuwa ya kulipa, hapana kufanyaka mchezo no. Shia Svoko kama kawaida yetu, tutaendelea na masensibilisation yetu. Zile sensibilisation tunaweza kusema tunasaidia AFC M23 kuheshimisha haki ya binadamu. Hatuko maadui yabo, tunapasha wasaidia. Unajua leo katika nchi yetu ni nchi inawaza ya kwanza mudunia inakamataka kituriro la corruption. Hapa M23 inakuya haikufukuza wale bashefu de quartier bamingi, bashefu d'avenue, haikubafukuza bale bashefu bale ba chef de village banani, biko banatumika me biko na ile malali ya rushwa, ya corruption biko nayo, na mutu ozo banakuya Mukongo nasema aba batu banapanaka franga ya vituriro sana, donc iko so balishaka kupata lahana ya vituriro. Shie njia yetu ni nini? Ni kuchongea, kudénoncer. Ona ule shefu iko nafanya hivi, ona ule mtu iko nakamata kituriro, na tunafanya stratégie ya kumkamata, haiko kumsemea bongo. Tutafanya mastratégie ya kumkamata, ile ndio kusaidia mouvement nayo, ndio kusaidia mouvement kuchongea. Bia mzuri tunapiga mikono, bia mubaya tunachongea. Wandugu wapenzi, munisikie kwanza mzuri. Eske mutu kabisa mutu vile tulikuwa tunaishi mbele na leo auone mabadiliko? Tukuwe na ile akili ya kuanza kuangalia kizuri ni hiki, kibaya ni hiki. Niliwaambia kupata amani ni kupendana, ni kukubaliana, kukatala ubaguzi wa rangi na wa ukabila.
Hapana kutia mwakili kabila fulani hivi, hapana. Tuko shie bote binadamu na inapashwa tunaishi pamoja katika upendo. Na waza nilikuwa nabisema kuredio hapo tangia zamani, ukaingia tu Mkongo huko sio unaenda Jenama pale kudwani kwa aeroport kuporo ya mai, ona vile watu biko sawa benda bazimu, kutesa bengine, kunyang'anya, kunini, kupigana, unakutana nchi kabisa mpaka na huruma. Lakini kuna mabadiliko hata unasema ni M23 wangali mabadiliko bimo, unapaswa kusema antuka hii tunaona ni mzuri na hii ingine ni mubaya.